Ni miaka 20 bila baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inatosha kusema asante baba, asante baba.
Mtazamaji wa Channel 10, huu ni mwendelezo wa kuelekea miaka 20 bila ya uwepo wake baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Naitwa Samira Kiango, kama ilivyoada tunawaletea makala tofauti tofauti, na leo nipo na mhandisi mstaafu wa JWTZ, si mwingine ndugu Japhet Mwandimo. Karibu sana ndugu Japhet Mwandimo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Nimelipatia jina, sijakosea.
Sasa
Lakini kubwa zaidi tukiwa tunaangalia historia kwa ufupi kuhusiana na vita ya Uganda na vituko vya Idi Amin pamoja na Kanal hayati Muammar Gaddafi. Karibu sana mhandisi Japhet Mwandimo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuhusu vita vya Uganda, mwaka 71 baada ya Obote kupinduliwa na Meja Jenerali Idi Amin wakati huo na kuingia madarakani kwa nguvu. Amini hakumwamini Mwalimu kwa sababu Mwalimu alikuwa na uhusiano wa karibu na Obote, alikuwa rafiki yake sana. Sasa baadaye mapinduzi Mwalimu hakuweza kumtambua Amini kwa haraka. Kwa hiyo Amini akawa na wasiwasi na Tanzania kwamba labda pengine inaweza ikafanya njama ya kumuondoa madarakani. Lakini Mwalimu hakuwa na nia hiyo, isipokuwa tu Amini ilikuwa ni wasiwasi wake. Kwamba labda pengine Mwalimu labda pengine na Obote wana njama za kuweza kumuondoa madarakani. Kwa sababu mapinduzi yalivyoanza kulikuwa na mkutano wa Commonwealth ambao ulifanyikia Singapore. Ambao ulikuwa ni mkutano mkubwa nchi, amini washiriki wengi wa nchi za Commonwealth walishiriki huko, akiwemo Obote akiwa rais wa Uganda na Mwalimu Nyerere pia alikuwepo na Jomo Kenyatta pia wa Kenya alikuwepo na viongozi mbalimbali. Sasa wakati wakiwa kwenye mkutano Singapore, Amini ndio akaamua kumuondoa Obote madarakani mwaka 71. Kwa hiyo baada tu ya mapinduzi yale, Obote akaja mpaka Nairobi, akaona kwamba uwezekano wa kurudi Uganda haupo, ikabidi aje Tanzania. Sasa alipoanza kuishi hapa ndio Amini alipoanza kuwa na wasiwasi na nchi yetu na kuanza vurugu za hapa na pale. Kipindi hicho cha mwaka 71 aliweza kumuua mmoja kati ya makamanda wetu wa jeshi la polisi. Alikuwa anaitwa Hans Poppe. Hans Poppe na baba wa kina Zakaria, kina Zakaria na kina Harry Hans Poppe, kina Harry. Lakini alitoa kisingizio kwamba alimuona mtaalamu wa kijeshi wa Tanzania kutoka China. Kwa hiyo ndio akaamua kumuua. Sasa baada ya pale ndio zikaanza chokochoko za hapa na pale ambazo hazikuwa chokochoko kubwa. Pia akawatumia Waisraeli pia wakaja kufanya mashambulizi ya ndege za kivita maeneo ya Bukoba Bukoba huko. Lakini haikuwa vita kamili, ilikuwa ni ile tu chokochoko za hapa na pale. Kwa hiyo sisi wakati huo tulikuwa tuna jeshi la anga. Kwa hiyo askari wetu wa infantry walijitahidi kuzifukuza zile ndege kwa kutumia makombora ya kutungulia ndege. Lakini baadaye mambo yakatulia. Yalipotulia tukaendelea kuwa na fujo za hapa na pale kati ya majeshi yetu na majeshi ya Uganda. Tuseme katika mipaka yetu hakuwa na amani. Yaani ilikuwa ni vurugu za hapa na pale kwa sababu Amini hakutuamini. Alikuwa na mashaka kwamba labda pengine tunaweza tukamuondoa madarakani. Ilipofika mwaka 78 mwezi wa 10, Amini sasa ndio akaamua kutuvamia rasmi kijeshi baada ya kujijenga, kwa sababu kipindi hicho ambacho alikuwa na wasiwasi na sisi, alijenga sana kijeshi. Alinunua silaha nyingi kutoka Urusi na zingine ambazo alipewa na Kanali Gaddafi wa Libya. Kwa akawa amejiamini kwamba ana uwezo wa kutupiga. Na kweli alituvamia na akaweza kuichukua Mtukula. Na akaitangazia dunia kwamba Mtukula ni sehemu ya Uganda. Nafikiri wananchi wengi wameona kwenye TV kwa na. Sasa Mwalimu alipoona kwamba huyu bwana sasa ameitangazia dunia rasmi kwamba amechukua sehemu ya nchi yangu, Mwalimu kwa kweli uvumilivu ulimshinda. Akaona sasa hapa lazima tu ni vijana wangu wafanye kazi. Kwa hiyo ndio Mwalimu akatangaza vita rasmi ya kupigana na Amini. Yaani kuondoa majeshi ya Amini nchini Tanzania baada ya kuchukua mji wetu wa Mtukula.
Sisi tulifanya maandalizi ya kivita kwa ajili ya kupambana naye, lakini tulikuwa tunajua kwamba Amini amejiandaa vilivyo kijeshi, na hasa katika miji ya Mbarara na Masaka. Nguvu zake zote alizielekeza pale, na tulijua hilo kwa sababu na sisi tuna intelligence yetu ya kijeshi. Yaani kila jeshi lina intelligence inaitwa military intelligence, kila jeshi linalo. Yaani kwa maana kwamba ni kitengo maalum cha uchunguzi wa mambo ya maadui, kwa maadui wa nchi zingine wana nini kijeshi. Kwa hiyo kabla ya kumkabili unakuwa tayari umeshajua taarifa zake. Kwa hiyo sasa tukaelekeza nguvu nyingi kuishambulia miji ya Mbarara na Masaka. Na tukafanikiwa. Tulifanikiwa kumuondoa Mtukula, tukamuondoa kwenye ardhi yetu, baadaye tukaingia kwake sasa Uganda. Pale ndio vita ilipokuwa kali sana. Katika historia ya vita Uganda kwa kweli Mbarara na Masaka mapigo yalikuwa ni mazito sana.
Kitu kingine ambacho unakikumbuka katika vita ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika kama vile Zimbabwe, Namibia, Angola, Mozambique pamoja na Afrika Kusini enzi za Mwalimu hali ilikuwa?
Vita vya ukombozi vilipamba moto sana kwenye miaka ya tuseme kuanzia miaka ya 70. Ndio ilianza kuwa vita nzito. Wareno wakawa wanatumia ndege za kivita walipokuwa wanaona kwamba tunazidisha mashambulizi ya chini, yaani wapigania uhuru wa Frelimo na vyama vingine vya kisiasa hivi, kwa sababu ilibidi lazima tupate mlango wa kuingilia kwenye nchi zingine. Kwa hiyo ndio tukatumia nguvu kubwa kuisaidia Mozambiki kwamba iwe liberated. Kwamba Mozambiki tukisha liberate itakuwa rahisi kuikaribia South Africa, Zimbabwe, Namibia na Angola. Itakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu hakuwa na mlango mwingine wa kuweza kupitia. Huu upande mwingine kulikuwa na mlango mwingine wa Zaire, lakini Zaire isingewezekana kwa sababu ya Mobutu Sese Seko. Mobutu alikuwa puppet au kibaraka wa wazungu. Kwa hiyo asingeweza kutoa mlango kwa wapigania uhuru kuingia Angola kuwatoa Wareno kule. Japo alikuwa na shemeji yake ambaye pia alikuwa ni mpigania uhuru lakini alikuwa ni puppet pia, Holden Roberto. Kwa hiyo tukaona kwamba inawezekana lazima tuisaidie Mozambiki. Mozambiki ishakuwa liberated kuna kutakuwa rahisi. Sasa mwaka 72 ilikuwa mara nyingi askari wetu wanapojaribu kuwasaidia askari wa Frelimo kwa ajili ya kuwashambulia Wareno, walikuwa wanasumbuliwa sana ndege za kivita za Wareno. Walikuwa ndege za kivita aina ya Mirage 3, alafu na Majestic, ndege za Kitaliani za kivita. Kwa hiyo zilikuwa zinasumbua askari wetu kwa sababu tulikuwa tuna ndege za kivita na tulikuwa wakati na makombora yale ya kisasa kama hizi missile ambazo zina uwezo wa kuweza kuifuata ndege yenyewe na kuiangamiza. Kwa hiyo mwalimu akaamua kuwapeleka vijana Uchina, na mimi nikiwa ni mmoja wapo, na kwenda kusomea ndege za kivita. Tukaenda tumesoma kule, tukarudi mwaka 73 mwezi wa 10. Kwa hiyo baada ya kurudi tukaanza kufanya mazoezi ya kivita kwa ajili ya kupambana na Wareno, kwamba wasiwasumbue tena askari wetu wa chini waliokuwa wakiwashambulia shambulia maeneo ya Newala huko na Chingwea, Kitaya. Kwa hiyo tuliporudi baada ya kufanya mazoezi ya kivita mwaka 74 mwezi wa 12 wakati wa sherehe za uhuru wa Tanganyika, serikali ikaamua kuunganisha sherehe za miaka 10 ya JWTZ, tumiza miaka 10 JWTZ, alafu na miaka 13 ya uhuru wa Tanganyika. Wakacombine ikawa sherehe moja. Sasa katika ile sherehe ndio mwalimu akasema kwamba lazima ndege zetu zionyeshe ili maadui zetu wajue kwamba tumejiandaa, tuko tayari kupigana juu pia. Kwa hiyo ndio tukafanya mazoezi kwa ajili ya ile ya show ambayo tulitumia ndege karibu 14 za kivita. Lakini tulikuwa tunafanya kama sequence kuzunguka. Tulikuwa tunatoka Ngerengere kwenye base tunakuja Dar es Salaam kupitia Bagamoyo, tunachukua usawa uwanja wa Taifa Mbagala, and then tunapiga round tena hivyo, tunapiga round. Kwa sasa kwenye zile sherehe kamili mwalimu aliamua kumwalika gavana mwisho wa Tanganyika Sir Richard Turnbull na viongozi mbalimbali aliwaalika pia kwa ajili ya kuja kushuhudia kwamba JWTZ sasa iko namna gani, yaani imejiandaa namna gani. Na wakati huo zile ndege zilikuwa ni ndege chache katika Afrika ambazo zilikuwa zina speed ile, kwa maana kwamba ni supersonic fighter. Zilikuwa ndege nchi chache sana, labda ilikuwa ni Egypt na South Africa kwa sababu ya wazungu huko, lakini nchi nyingi za Kiafrika hapa katikati hazikuwa na ndege za aina ile. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama vile ni wa kwanza.
Vinara.
Kwa hapa katikati. Kenya Air Force walikuwa na supersonic, walikuwa na subsonic fighter. Hawakuwa na supersonic. Hawker Hunters za Kiingereza. Kwa hiyo ndege zetu zilikuwa zina uwezo mkubwa zaidi. Kwa wakati huo mwaka 74. Kabla ya Mozambiki kukombolewa na Angola, Wareno wakaogopa, wakaona kwamba sasa hawa jamaa kama wamefikia mahali kuwa na ndege za kivita za aina hii, ina maana sasa kivita watatusumbua. Kwa hiyo hawakuchukua muda mrefu wakaamua kuiachia Angola na Mozambiki. Huo ndio ulikuwa mlango sasa wa wapigania uhuru sasa kuanza kuikaribia South Africa ANC na wa ZANU PF kuikaribia Zimbabwe na SWAPO nao Namibia.
Haya, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu kuhusiana na makala hii miaka 20 bila ya uwepo wa baba wa taifa, nikiwa na mhandisi mstaafu wa ndege za kivita wa JWTZ Engineer Japhet Mwandimo. Ametaka kuzungumzia swala zima la vita vya ukombozi katika nchi za kusini mwa Afrika, lakini sasa nataka tufahamu jinsi ambavyo mlishiriki kutuliza ghasia kule katika visiwa vya Seychelles, si ndio?
Seychelles, sawa sawa.
Ambapo baada ya James Mancham kumwondoa Albert Rene kwenye madaraka ya urais, hali ilikuwaje?
Yeah. Sawa. Sawa.
Nini kilifanyika?
Sawa sawa. Sasa ndugu mtangazaji. Actually wakati James Mancham anampindua Albert Rene, tulikuwa bado tunapigana ndani ya Uganda. Na majeshi yetu yalikuwa sehemu moja inaitwa Lukaya ndani ya Uganda. Tulikuwa tunaelekea Entebbe. Sasa baada ya kupata taarifa kwamba Albert Rene amepinduliwa na James Mancham ambaye alikuwa ni kibaraka. Kibaraka wazungu ambao walikuwa against na siasa zetu za ujamaa. Kwa hiyo Mwalimu ilimuuma sana kwa sababu Albert Rene alikuwa ni kijana wake. Alikuwa anampenda sana kutokana na misimamo yake ya kisiasa. Sasa Mwalimu akaona kwamba hakuna jinsi, lazima tukamsaidie ili arudi madarakani na sisi tuweze kuendelea katika utawala unaostahili. Kwa hiyo ndio ikabidi sasa tujigawe. Baadhi ya wenzetu wakaenda Seychelles na ndege, maana hakuwa na usafiri mwingine wa kuweza kwenda na ndege kwa ajili ya kwenda kuikomboa Seychelles. Lakini tunamshukuru Mungu tulifanikiwa. Chini ya Brigadier na jina lake nitalikumbuka karibuni, Brigadier nani bwana? Yaani nitakumbuka atakwambia.
Okay.
Ndio aliongoza ile mission. Na tukafanikisha kwa kuondoa wale vibaraka ambao walikuwa wamekodiwa na James Mancham kuja kumuondoa nani Rene pale Seychelles, na tukaweza kurudisha Rene katika madaraka. Na wakati tulikuwa tunaendelea na vita ya Uganda. Lakini pia tukusimama kuwasaidia wapigania uhuru wenzetu, tulikuwa tunawasaidia bado. Kwa sababu baadaye makaburu waliamua kuwa plant Renamo kwa ajili ya kuidestabilize Mozambiki isiweze kuwasaidia wapigania uhuru wa ANC na vyama vingine vya siasa kusini Afrika.
Tujikumbushe mwaka 1971 ambapo Tanzania tuliweza kuisaidia nchi ya China kuingia katika Umoja wa Mataifa. Hili ulishiriki na hali ilikuwaje?
Ya wakati ule Wachina hawakuwa Umoja wa Mataifa. Hawakuwa Umoja wa Mataifa, walikuwa wanafanya mambo yao wenyewe tu. Lakini wakati huo Mwalimu alikuwa tayari ana uhusiano na Mao Zedong, mwenyekiti wa chama cha Kikomunisti cha China. Sasa Mwalimu baadaye akaona kwamba kwa nini China isiingie kwenye Umoja wa Mataifa. Wachina hawakuliona kama ni jambo zito kwao, lakini Mwalimu aliliona. Mwalimu alikuwa na kipaji cha kuangalia mbali. Aliona umuhimu wa kuweza kuingia kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ndio akawashauri kwamba mimi na nchi yangu Tanzania au na Watanzania tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba China inaingia kwenye Umoja wa Mataifa, kwa sababu wazungu walichofanya na hasa Marekani waliamua kuipa uwakilishi Taiwan, kisiwa cha Taiwan, kuwa mwakilishi wa China katika Umoja wa Mataifa. Wakati huo kwenye miaka ya 70, 71, China mainland population yao walikuwa milioni 800, wakati Taiwan walikuwa milioni 18. Sasa inawezekanaje milioni 18 wakawakilisha milioni 800? Sasa Mwalimu akamwambia Salim Ahmed Salim, Akiwa balozi wetu wa United Nations, kwa bwana nenda kule kawaulize kwenye mkutano UN kwamba kwa nini Taiwan inaiwakilisha China Mainland kwenye UN wakati China Mainland ina idadi kubwa zaidi ya watu. Sasa baada ya kuuliza kwenye United Nations, Salim akiwa balozi wetu kule, wazungu kwa kweli wakaona kwamba ni kitu ambacho ni unfair kwamba anayestahili ni China Mainland. Na ndio maana mwalimu alizungumza, alijua kwamba atashinda tu kutokana na mwalimu alikuwa ni mtu wa kuangalia mbali. Kwamba kwa yote hoja nikiingiza China Mainland itaingia kwenye UN. Basi ndio wakaamua kwamba wataandaa wapige kura ili waweze kumpata mwakilishi halali wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo baada ya kura kupigwa, China Mainland wakaingia Umoja wa Mataifa. Lakini pia kabla hapo tuliwafanyia kampeni kubwa Tanzania kuhakikisha kwamba wanapata kura nyingi na wakafanikiwa kupata kura nyingi.
Wakati hapo mnawasaidia sasa China kuingia katika Umoja wa Mataifa, wenyewe hawakuiona hiyo fursa, lakini walikuwa na miradi mikubwa enzi za utawala wa Mwalimu. Unaweza kutajia miradi ambayo walikuwa wanaifanya hawa wa China enzi hizo za Mwalimu?
Wachina kwa kweli wamefanya wametengeneza miradi mingi ambayo ni mikubwa ambayo mpaka leo inaishi mpaka leo. Kwa mfano, kuna mradi wa bomba la mafuta Tazama, kuna Tazara, ile ya Tazara. Kuna viwanda ambavyo walivijenga vingi ambavyo vilikuwa vina uwezo mkubwa sana kama kiwanda cha Mang'ula, kiwanda cha Nanchanguo cha Urafiki. Miradi mingi sana walitengeneza ikiwemo Ufi pia. Walitengeneza miradi mingi sana ambayo ilikuwa ni mikubwa. Alafu vile vile walitusaidia sana wakati wa vita vya ukombozi, kuwasaidia wapigania uhuru silaha nyingi zilikuwa zinatoka China. Walitusaidia sana. Hata mafunzo pia, baadhi ya mafunzo walikuwa wanatoa ofa kwa baadhi ya wapigania kwenda kusomea Uchina, wachache lakini tulikuwa tunawatrain hapa. Kwa hiyo walifanya kazi kubwa sana.
Ni kweli Rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anaishi ndoto za hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mtazamo wako, ukilinganisha miaka ile mpaka sasa hivi?
Ni sawa kabisa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, nadhani ndio maana hata mafanikio mengi yametokea kwa muda mfupi, kwa sababu anafuata yale ya Mwalimu zaidi na mengine anayabuni. Kitu ambacho kilitakiwa viongozi wengine pia wangefanya hivyo. Kwa hiyo kama anayofanya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, kama awamu zilizopita zingefuata namna hiyo, saizi tulikuwa tuko mbali sana. Tulikuwa tuko mbali. Sababu Mwalimu nchi aliacha, hakuiacha pale, aliacha pale pazuri sana. Sababu aliacha rasilimali zikiwa ziko sawa sawa, viwanda alijenga, elimu ilikuwa inaendelea kama kawaida, nidhamu ilikuwepo, kitu ambacho kilikuja hapa katikati kikapotea. Lakini mheshimiwa sasa hivi amejitahidi kwa muda mfupi kuweza kurudisha nidhamu kwa wafanyakazi wa serikali, na pia ameweza kubuni miradi mingi sana maana kwa maslahi ya taifa.
Vipi uzalendo na uwajibikaji unalizungumziaje?
Kwa kweli linaenda vizuri kwa sababu sasa hivi hata maofisini ukienda, wafanyakazi wamebadilika tabia. Yani wanahudumia Watanzania bila kujali daraja lao. Yani kwa maana kwamba wanawajibika inavyostahili. Na hiyo kwa sababu Mheshimiwa Rais anasimamia kikamilifu. Hata upande wa ardhi pia. Wananchi wengi ambao walipoteza ardhi zao sasa wengi wameshapewa. Yani kwa maana kwamba wale wenye pesa ndio walikuwa wanaweza kunyang'anya ardhi. Akiamua kunyang'anya na kunyang'anya tu, kutumia pesa zake. Hii Mheshimiwa Rais amejitahidi kuwasaidia wananchi wengi wanyonge, ardhi zao zirudishwe kwa wao.
Kwa kumalizia, mhandisi mstaafu wa ndege za kivita wa JWTZ Japhet Mwandimo, nini kifanyike na unatoa ushauri gani sasa katika kuyaenzi yale yote ambayo aliyafanya baba wa taifa mpaka hivi sasa?
Cha msingi naomba Watanzania wote kwa ujumla tushirikiane kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa dhati, yani kwa dhamira ya dhati, sio ile ya unafiki unafiki, hapana. Wote kwa pamoja tujitahidi, kwa sababu nchi ni ya kwetu wote, sio ya mtu mmoja. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mtanzania ajitolee nafsi yake kuweza kuiendeleza nchi yake. Na hasa mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha tuyaunge mkono na tuyalinde kwa nguvu zetu zote, ili vizazi vyetu vije vipate mafanikio zaidi. Moja kati ya matukio ambayo yalikuwa miongoni mwa matukio ambayo yalikuwa na uzito wa kijeshi kwa nchi yetu. Kuna wakati fulani makaburu walitaka kuivamia Tanzania kwa kutumia ndege za kivita. Kama kutakuwa na kumbukumbu, wakati Gaddafi akiwa bado rais wa Libya aliwahi kuvamiwa ndege za kivita za Kimarekani wakati wa utawala wa Reagan.
Ndege za kivita ambazo Marekani walizitumia katika kuishambulia Libya ndio ndege za kivita ambazo waliwapa South African Air Force kwa ajili ya kuishambulia Tanzania. Japo ni hao walisema kwamba wanawasaka wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika ambao wako Tanzania. Wakati huo ANC walikuwa Mazimbu Morogoro. Na sisi tulikuwa tuna kikosi cha anga mkoa wa Morogoro huo huo. Sasa zile ndege ambazo walizitumia kuishambulia Libya zilikuwa ni ndege aina ya F-111 ambazo zina uwezo mkubwa wa kivita. Alafu wakatumia pia ndege za aina ya Boeing 707 AWACS ambazo zinafanya kazi kama rada, yani juu hizo AWACS yani kama rada. Alafu wakatumia pia ndege za aina ya DC-10 refueler, yani iko juu lakini kazi yake ni zile ndege za kivita zinapokuwa juu zikishuka mafuta zinaenda ku refuel kwenye ndege. Kwa hiyo zina yani juu kwa juu wanafanya yani logistics zinafanyika juu kwa juu kwa. Kwa hiyo ile system ambayo walitumia kuishambulia Libya ndio wakataka na sisi waje watushambulie. Kwa hiyo wakawapa South African Air Force ndege kama zile. Na target ilikuwa ni Tanzania. Kwa hiyo sisi tulijiandaa kwa sababu tulipata information kwamba wana nia kutaka kushambulia. Kwa hiyo mwalimu akatuambia kwamba hakikisheni kwamba washambulie. Yaani kwa maana kwamba tuchukue tahadhari kubwa ya kuweza kuwakabili. Sasa katika logistics zao wakaona kwamba kutoka moja kwa moja South Africa kuja kushambulia Tanzania haiwezekani. Ni lazima waitumie nchi ya jirani. Ndio wakaongea na Kamuzu Banda wa Malawi. Rais Kamuzu Banda wa Malawi, kumwomba kwamba waitumie Malawi kama base ya kuja kufanya mambo yao, waje watupige huko. Mwalimu alipopata habari akamwambia Kamuzu Banda kwamba endapo kama utaruhusu majeshi ya Afrika Kusini, majeshi ya makaburi ya Afrika Kusini yaje yaishambulie Tanzania, na mimi nitahakikisha kwamba naishambulia Blantyre, mji wa Blantyre ambao ulikuwa ni mji mkuu wa Malawi. Akasema vijana wangu tawatayarisha, wataidestroy Blantyre. Ndege bomu la kwanza likidondoka hapa na mimi nayataka Blantyre. Kwa hiyo Kamuzu Banda akaogopa. Sasa baadaye walipoona kwamba mahesabu ni magumu, ikabidi wa withdraw. Lakini sisi pia tulikuwa tuko tayari, tulikuwa tumejiandaa kwa missile, ndege za kivita tulikuwa tumejiandaa. Kwa sababu pia kuna rada ambazo tunaangalia kwamba ndege zitaingia muda gani. Tungeweza kupambana nao tu kwa sababu vita ni vita. Mwanajeshi vita ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Na sisi tumepata training ya ndege za kivita, tulikuwa tuna missiles ambazo zina uwezo wa kuweza kuzitungua zile ndege. Kwa hiyo tulikuwa tayari kwa kukabili. Hiyo
Kuna swala moja la hayati baba wa taifa na hayati Gaddafi. Hili nalo vipi?
sawa sawa. Kuna matukio ambayo tulipokuwa bado vitani mwaka 78, kuna tukio moja ambalo kidogo wanajeshi hatukushtuka sana, tuliona ni mambo ya kawaida ya kijeshi, sababu unapokuwa vitani kitu cha kawaida. Gaddafi aliwahi kumwagiza balozi wake tukiwa ndani ya Uganda, maeneo ya Lukaya, alimwagiza balozi wake kwamba amwambie Mwalimu Nyerere kwamba aondoe majeshi yake nchini Uganda kwa muda wa masaa 24, la sivyo Libya itaingia vitani kwa upande wa Uganda. Kwa hiyo Mwalimu akaitisha press conference kuzungumzia kuhusu habari ya ujumbe wa balozi. Akasema kwamba nimepokea salamu kutoka kwa balozi wa Libya akinitaka kwamba niondoe majeshi yangu nchini Uganda kwa muda wa masaa 24, la sivyo Libya itaingia vitani kwa upande wa Uganda. Lakini nia yake ilikuwa ni kututisha, yaani kwamba tuogope. Sasa na Mwalimu alikuwa ni simba. Mwalimu hakuwa mwoga. Ni mtu ambaye alikuwa na misimamo ambayo akishaamua kitu ameamua. Kwa Mwalimu akamjibu akamwambia, Gaddafi, usifikiri mimi mpumbavu. Nilikuwa naelewa kwamba wewe unamsaidia Amin. Na mpaka sasa unamsaidia Amin. Sasa unapotaka kunifanya mimi mpumbavu kwamba wewe hujui kilichokuwa mimi sijui kilichokuwa kinaendelea ndani ya Uganda. Sasa nawaahidi vijana wangu kwamba wafanye mashambulizi ya masika badala ya mashambulizi ya rasharasha. Kwa Mwalimu ndo akatupa oda kama amiri jeshi mkuu kwamba sasa pigeni vizuri ili bwana si ndio tukafanya mashambulizi makali na kuweza kukaribia mji wa Entebbe na tukaweza kukamata mji wa Entebbe. Kwa hiyo Gaddafi akawa nguvu zake zimepungua. Na baada ya vita kumalizika, tulikuwa tuna mateka wake 450 ambao walikuwa sehemu moja Mbeya, gereza moja kwa inaitwa Kawetele Mbeya, ndio walikuwa wamefungiwa kule. Sasa Gaddafi kwa sababu ya utajiri wake, alikuwa na mafuta, Akamwambia Mwalimu kwamba wale mateka wangu na wahitaji kwa gharama yoyote utakayotoa. Mwalimu akamwambia Gaddafi, gharama au thamani ya mwanadamu anayejua ni Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo mimi thamani yao watu wako sijui. Kwa hiyo tuma ndege zako zile ziwachukue bure bila malipo yote. Gaddafi hakuamini, akajua kwamba labda ni mtego labda kutaka tu kwamba kileta zile ndege tuzizuie hapa na hao mateka wasiondoke. Kwa hiyo Mwalimu akamhakikishia akamwambia, leta ndege zako, njoo hapa Tanzania, utatua kwenye uwanja wote. Of course ilikuwa ni Kilimanjaro hapo alipotua pale. Kwa hiyo wale mateka wakaondoka bila gharama yoyote na kurudi Libya. Yeah, sasa ile ni moja kati ya vitu ambavyo Gaddafi kwa kweli hakutegemea katika maisha yake. Na ndio maana hata kwenye msiba wa Mwalimu hakuonekana, alituma ujumbe tu. Aliona aibu. Kwa sababu Mwalimu alikuwa maskini jeuri.
Kwa sababu Watanzania wanakumbuka bado.
Mwalimu alikuwa maskini jeuri, akamwambia thamani ya binadamu anayejua ni Mwenyezi Mungu, sio mimi.
Sawa. Wakati sasa ukiwa mhandisi wa ndege za kivita enzi hizo kupitia JWTZ, ni tukio gani ambalo wewe kama Japhet Mwandimo unalikumbuka kipindi kile cha Mwalimu na hautakaa ulisahau?
Kwa alichukulia mwenyewe. Samahani kidogo, naomba urudie kidogo.
Wakati ni mhandisi wa ndege za kivita kipindi cha baba wa taifa, ni tukio gani ambalo bado unalikumbuka, ni ukikaa unasema da, yani lina click bado katika memory yako?
Yeah. Kwa kweli tukio ambalo kidogo lilitupa shida ni wakati tunaanza vita vya Kagera. Vita vya Kagera mwaka 78 mwezi wa 10. Tulipata bahati mbaya wakati tunaanza ile vita kidogo ya kupoteza ndege zetu tatu za kivita ambazo tulizipiga kimakosa. Lakini vitu vya kawaida duniani katika majeshi vinatokea, hata Marekani kwenye Gulf War wameshawahi kujipiga wenyewe, vitu vya kawaida vinatokea. Kwa kupoteza ndege tatu kwa nchi changa kama ya kwetu kwa kweli ilikuwa ni pigo kubwa. Lakini hatukukata tamaa, tuliendelea. Tuliendelea. Tulipoteza vijana watatu, marehemu Alexander Mshana, marehemu Kirato na marehemu George Chunga. Marubani watatu ambao walikuwa ni marubani wazuri kabisa wa ndege vita na tulikuwa tunawategemea sana. Kwa kweli kwa sababu ilikuwa ni mwanzo wa vita kidogo ilitutingisha, lakini tulikava. Endelea.
Basi mimi nikushukuru sana, nakushukuru sana kwa kuja, kwa historia nzuri.
Asante sana.
Natumaini hata Watanzania ambao wanaangalia kipindi hiki miaka 20 bila ya uwepo wa baba taifa watakuwa wamepata cha kujifunza na kuendeleza yale mazuri ambayo yalifanywa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Asante sana.
Hata wakati mwingine tutakapokaribisha basi mhandisi Japhet Mwandimo, usikose kuja kwenye studio zetu hizi za Channel 10.
Asante sana. Nashukuru sana mtumishi. Nashukuru sana. Asante sana, nashukuru sana. Asante.
Ni miaka 20 bila baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inatosha kusema asante baba, asante baba.